Unapotumia chakula. So unapopakua chakula hakikisha kwamba nusu ya sahani ni mboga za majani au matunda. Sasa changamoto ni kwamba wengi hasa tunaofanya kazi, ukienda kuagiza chakula kwenye mgahawa, wanakuletea sahani ambayo imejaa wali, maharage kidogo na mboga za majani unapewa kijiko kimoja. Kwa hiyo yeah, ni changamoto, lakini kumbuka kwamba nusu ya sahani yako unatakiwa iwe ni matunda, mboga za majani. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi nikienda kwenye migahawa hii hapa, nikapewa chakula hicho, mara nyingi huwa na compensate baada ya chakula, kwa hiyo nitapitia labda matunda ninunue, alafu nakula. Kwa hiyo at least inasaidia kucompensate hiyo nusu ya sahani ambayo imelishwa vitu vingine. Kwa hiyo kumbuka nusu ya sahani inatakiwa ni matunda pamoja na mboga za majani. Alafu ile nusu nyingine unaigawanya sehemu mbili zinazolingana. Yaani robo ya sahani inakuwa ni protein na robo nyingine inakuwa ni wanga.